Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.
Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, eh? $37 million. Invoice imekuja $86 million. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei. Vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet
Siku ya leo tarehe 29 Machi mwaka 2023, Mheshimiwa Rais amepokea ripoti ya TAKUKURU na ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Ikulu jijini Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Rais ameshangazwa na ongezeko la fedha lililoonekana kwenye ununuzi wa ndege ya mizigo ambayo awali ilionyesha kwamba kiasi cha dola za Marekani 37 milioni kilipaswa kulipwa, lakini baadaye gharama zilibadilika na kuwa dola milioni 86. Hebu tumtazame hapa akiongea kwa ukali na kushangazwa na hiki ambacho kimetokea Mheshimiwa Rais.
akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Anaweza serikalini kuna hiyo. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, eh? $37 million. Invoice imekuja $86 million. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei. Vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini, hii ilipo ndio invoice tumepokea.
Siku ya leo tarehe 29 Machi mwaka 2023, Mheshimiwa Rais amepokea ripoti ya TAKUKURU na ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Ikulu jijini Dar es Salaam.
Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani, ile ongezeko limeanzia huku ndani.
Sasa Mheshimiwa Rais ameshangazwa na ongezeko la fedha lililoonekana kwenye ununuzi wa ndege ya mizigo ambayo awali ilionyesha kwamba kiasi cha dola za Marekani 37 milioni kilipaswa kulipwa, lakini baadaye gharama zilibadilika na kuwa dola milioni 86.
Kuna watu wameongea huku. Sasa hatuwezi kwenda hivi. Hatuwezi kwenda hivi. Na nadhani hao wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini, watupishi, hawafai kuwa kwenye hizo position.
Hebu tumtazame hapa akiongea kwa ukali na kushangazwa na hiki ambacho kimetokea Mheshimiwa Rais.
Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko. Akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Anaweza serikalini kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka.